Namna ya kipekee katika kuwapongeza viongozi hao, dada yangu Profesa Caroline Nombo, kaka yangu James Mdoe na Dr. Franklin Rwezimula, nawapongeza pia kwa kuendelea kuiongoza vizuri wizara hii na watumishi wake katika kutimiza malengo endelevu ya kuinua kiwango cha elimu katika nchi yetu. Ni matumaini yangu kuwa kwa kushirikiana na management, wajumbe wa baraza la wafanyakazi wa wizara na watumishi, mtaendelea kushirikiana kuhakikisha kuwa mnafanya kazi kwa bidii zaidi, weledi na nidhamu ya hali ya juu ili kuleta ufanisi mkubwa katika majukumu ya wizara, ili elimu inayotolewa nchini iwe katika kiwango bora na cha kuweza kushindana kitaifa, kikanda na kimataifa. Nimezungumzia hapa neno nidhamu. Ndugu zangu, hakuna lolote duniani linaloweza kufanyika kama hatuna nidhamu. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza nidhamu. Nidhamu likiwemo pia swala la kwenda na muda. Nidhamu, yale maelekezo mnayopewa na viongozi kuyatekeleza. Maana bila nidhamu itakuwa tuko kama vile kwenye uwanja wa fujo tu, kila mtu anajifanyia anavyotaka yeye. Na nafikiri iko miaka ya nyuma kidogo huko wimbo uliwahi kuimbwa na watu wanaitwa Otu au Juwata Jazz Band, ikisema nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Lakini pia niwapongeze wizara yetu hii kwa kupata ushindi wa pili kwenye mashindano ya kuwawezesha wananchi kiuchumi na kupata tuzo ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Naomba pia kuchukua fursa hii kumpongeza mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu pamoja na wasaidizi wake kwa utendaji mzuri wa kuiwezesha wizara hii kuwa ya kwanza katika tuzo zilizotolewa na Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa kufanya vizuri kwenye eneo la usimamizi bora wa rasilimali watu kwenye kundi la wizara. Lakini pia naomba kuchukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini pamoja na wasaidizi wake kwa utendaji mzuri na kuiwezesha wizara hii kuwa ya kwanza miongoni mwa wizara zote kwa kutoa taarifa nyingi zaidi kwa umma na kuwezesha kupata tuzo ya Wizara ya Habari. Hii ndio inaonyesha walimu ni jeshi kubwa. Kila kitu nyinyi mnaongoza, mko mbele namna hii. Hongereni sana walimu, mna maua yenu au tuwape maua yenu. Wanawaambia you have a special place in paradise. Walimu, kuna pahala penu na nafasi yenu kwenye pepo. Hongereni sana walimu. Ndugu wajumbe, kama mnavyofahamu, wizara yetu hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeendelea kutimiza malengo yake mbalimbali, na kwa namna ya kipekee tutakuwa ni wakosefu wa fadhila na wanyimi wa shukrani tusipopongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri na kuendeleza ushirikiano na wadau wa maendeleo katika kutekeleza miradi mbalimbali inayolenga kuongeza fursa na kuinua kiwango cha ubora cha utoaji wa elimu katika ngazi zote kupitia miradi mbalimbali ikiwemo ya EP4R, SEQUIP, Shule Bora, Boost na kadhalika. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Songwe kabla sijaja hapa, na kabla ya Songwe nilikuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Nimeshuhudia madarasa ya marumaru na aluminium windows na taa swekeni kabisa huko ndani huko. Nimeshuhudia kwa macho yangu, sio kwa kuambiwa. Dr. Samia oye! Jamani, panapo credit tuseme, ndio? Give credit where it is due. Yule mama anapambana kweli kweli. Nimesoma ripoti moja juzi, wanasema deni la taifa limeongezeka. Sawa, lakini limeongezeka linafanyia nini?
Si twende tukaangalie kwenye field kuna kitu gani. Hakuna miradi iliyosimama. Kaka yangu hapa Mdoe anajua katika headache kubwa ambayo ilikuwa inasumbua kwamba sasa tunatoka awamu ya tano tunakwenda ya sita, je, elimu bure itaendelea form 1 mpaka form 4? Mama akasema sio tu form 1 mpaka form 4, na waongezea mpaka na 5 na 6. Dogo hiyo. Na asiyeshukuru kwa kidogo, hata kikubwa ukimpa ashukuru. Sisi tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono yake, kwa wema wake na kwa ukarimu huo. Angeweza kusema naendelea na hivyo hivyo tu 1 mpaka na 4 mpaka uchaguzi uje, lakini akasema hapa kati tuongezee form 5 na 6. Kwa nini tusimshukuru mama huyu? Walimu wakapewa na vishikwambi. Ndugu zangu, naomba kuwasihi pia kuhakikisha kuwa mnahudumia wateja wanaokuja katika ofisi zenu zilizo chini ya wizara kwa kutumia mifumo iliyopo bila kujali hali zao wala kipato chao, kwani mdau wa elimu ni mteja wetu na ana haja ya kuhudumiwa kwa usawa ili malengo ya taifa ya kuwa na Watanzania walioelimika yatimie. Mimi nimejiwekea utaratibu, yote anayekuja kwangu ni kama mteja, na vivyo hivyo na wewe ukiamua kila anayekuja kwako ni mteja, mteja ni mfalme. Wakati mwingine inawezekana hauna solution ya kutatua hilo, lakini lugha tu inatosha kumfanya moyo wake ukafanyaje, ukasuhuzika, na akaondoka akaona kama vile tatizo lake nusu umelitatua. Sisi hapa Tanga tuna maneno yanasema, maneno mazuri yanaweza kumtoa nyoka pangoni. Unajua hapa ndio nyumbani kwa Shaban Robert, eh? Kwa wale ambao hamfahamu, Tanga hapa ndiko kilipotoka kile chuma kinaitwa Shaban Robert, gwiji la Kiswahili. Amepumzika hapa Tanga na anakaa katika bashrafu za mamufti wakubwa wanaojua Kiswahili katika ukanda wa Afrika Mashariki kama sio Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo maneno mazuri wakati mwingine mtu anakuja, kila mmoja hapa ni kiongozi kwa namna yake. Lugha utakayompa inamtosha mtu kuondoka roho yake ikiwa imesuhuzika. Lakini ukitoa lugha ngumu ngumu na lugha kali, watu watakukimbia na wataona kwamba hawajapata huduma ile ambayo inapaswa kutolewa. Namuona hapa mtu wetu wa mawasiliano anaitwa Jamal, nafikiri anajua nini ambacho tunakizungumza. Yeye mtu wa Tanga hapa. Wanasema tunapeana nyama za ulimi. Yaani nyama za ulimi maana yake maneno mazuri mazuri. Unaweza ukawa unalishwa kipande cha nguru tu au ng'onda na ugali wa muhogo, lakini nyama ya ulimi ikakufanya unajiona kama unakula biriani. Tanga wewe. Lakini Tanga jamani. Ndugu wajumbe wa baraza, nitoe rai kwa wote tuliopo hapa kuendelea kuhamasishana na kuhamasisha umma kuendelea kupinga vikali vitendo vya unyanyasaji wa watoto ikiwemo ulawiti, ubakaji na adhabu zisizozingatia miongozo ya Wizara ya Elimu. Lakini pia tuendelee kupinga vikali tamaduni na mila zinazokinzana na maadili ya Kitanzania ikiwemo matendo yanayoendelea katika baadhi ya wanajamii ambayo ni kinyume na mila na desturi zetu. Niseme kuwa kupitia kauli mbiu ya mkutano huu inayosema maboresho ya sera na mitaala ya elimu kwa maandalizi ya nguvu kazi ya taifa, niwaelekeze wajumbe wa baraza hili kuhakikisha kuwa mnatekeleza maazimio yote mtakayokubaliana katika mkutano huu kwa kusimamia na kushiriki ipasavyo katika hatua zote za utekelezaji wa sera na mitaala iliyohuishwa ili kuleta tija kuendana na kasi ya maendeleo ya elimu, sayansi na teknolojia duniani. Ndugu zangu, dunia inapiga kasi mno, especially kwenye eneo la technology. Profesa, mkatusaidie kule. Je, yale tunayosoma sasa hivi yako relevant? Kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, hatari. Vitoto vidogo vidogo vina decode na vinatengeneza code. Tumewaandaje watoto wetu kufika huko? Na Mheshimiwa Rais kaonyesha mfano, amefanya hapa Human Capital Conference ilifanyika Arusha. Je, how well are we prepared watoto wetu? Sisi enzi zetu kwa tunacheza gololi. Je, bado mambo hayo ni relevant kwa nyakati hizi?
Au tuanze kujifunza code, maana yake tunakwenda kwenye fourth industrial revolution ambayo technology ndio inakwenda kudrive. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja, na tukifanya mchezo technology ikitupiga kumbo, watakuja watu kutoka nje na ku grab hizo opportunity badala ya vijana wetu. Na kwa hivyo basi mtakayoyafanya aende akawezeshe vijana wetu kuwa na uelewa mpana, uwezo, ujuzi na maarifa na umahiri katika ubunifu unaotakiwa ili taifa letu liwe ni vijana watakaoweza kuingia katika ushindani wa soko la ajira ndani na nje ya nchi yetu. Tunatakiwa tutengeneze workforce ambayo inaweza kucompete sio tu hapa nchini, lakini pia kwenye international platform, na inawezekana. Tunao mfano hapa bana, watu kama kina makamu wa rais Dr. Mpango amefanya kazi World Bank, dunia inamjua, kina Profesa Nduru, Mungu amrehemu, na wengineo, yaani kuna watu wengi, kina mama Asha-Rose Migiro na wengine. Tuna create a workforce ambayo inaweza kufanya kazi not only locally but also in the international platform. Lakini jingine, kuna swala la maadili nimelizungumza deeply, lakini hapa naomba ni point haswa vyuo vya maendeleo ya wananchi kule site kule. Muhimu jamani, maadili, ethics. Sisi ni reflection, ni mira, watu wanatutazama. Kwa naomba twendeni tukasimamie maeneo hayo mazuri. Najua vyama vya wafanyakazi, moja kati ya drive yao ni kudai haki za watumishi, lakini lazima niwakumbushe ndugu zangu, haki na wajibu huwa havitengani, ni kama symbols of the same coin, kichwa na mwenge. Maneno ya Kiswahili hapa Tanga tunasema lila na pila havitangamani, lila na pila, haki na wajibu. Kwa hiyo unapoidai haki pia tekeleza na wajibu wako.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.